Ukraine imefanya shambulizi kwa kutumia silaha za masafa marefu katika mji wa Yenakievo, eneo la Donbas, kwa mujibu wa gavana wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, DPR Denis Pushilin. Shambulio hilo lililotokea Jumanne jioni halikusababisha majeruhi, lakini lilisababisha kuhamishwa kwa raia kutoka eneo lililoathiriwa. Katika taarifa iliyotolewa kupitia Telegram, Pushilin alisema kuwa vikosi vya Ukraine vilirusha silaha za masafa marefu zenye usahihi mkubwa katika maeneo ya kando kando ya Yenakievo, umbali wa takriban kilomita 20 kaskazini mashariki mwa Donetsk. Hata hivyo, hakubainisha aina ya silaha zilizotumika, ingawa vyombo kadhaa vya habari vimeripoti matumizi ya makombora ya HIMARS yaliyotolewa na Marekani. Ili kuhakikisha usalama wa wakazi, mamlaka za eneo hilo zilitangaza kuhamishwa kwa hiari kwa raia kutoka maeneo ya karibu na eneo lililoshambuliwa. Alexander Demonkov, naibu mkuu wa wilaya, alithibitisha kuwa raia walipatiwa makazi salama na chakula. Pushilin aliripoti kuwa jumla ya maganda 4 yalianguka katika eneo hilo. Vyanzo vya habari vimedai kuwa matatu kati ya hayo huenda yalikuwa makombora ya HIMARS yenye uwezo wa kurusha makombora ya GMLRS yenye masafa ya kilomita 80 au ATACMS yenye masafa ya kilomita 300. Ingawa vyombo vya habari vya Ukraine vilidai kuwa shambulizi hili lililenga kituo cha kijeshi, maafisa wa Urusi hawajathibitisha madai hayo. Katika tukio tofauti, Pushilin alithibitisha kuwa mtu mmoja alijeruhiwa katika shambulizi la drone la Ukraine huko Golkovka, mji ulioko kilomita chache kaskazini mwa Yenakievo. Mamlaka ziliripoti jumla mashambulizi 6 katika eneo hilo Jumanne, yakihusisha silaha za masafa marefu, mizinga pamoja na UAV. Eneo la Donbas limekuwa likishambuliwa mara kwa mara na vikosi vya Ukraine tangu vita vilipoanza kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na Magharibi huko Kiev mwaka 2014. Mashambulizi yameongezeka zaidi tangu mzozo ulipochukua sura mpya mnamo Februari mwaka 2022. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameeleza kuwa kulinda wakazi wa Donbas ni kipaumbele kikuu katika mzozo unaoendelea. Wakati huo huo, mvutano katika eneo hilo unaendelea kuongezeka huku pande zote mbili zikishiriki mashambulizi ya kulipiza kisasi mara kwa mara. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.